Why are we fasting? Kwa nini nifunge? Nafanya hivi ili nikutoe katika zoezi tu ambalo halina faida kwako. Sitaenda mambo mengi, nitakufunza vitu kama vinne. Ni vitu gani ambavyo vitakulazimisha kufunga? Ni vitu gani ambavyo vinatakikana vikusukume kufunga? Inawezekana hivi vitu tayari vipo katika maisha yako, lakini unaomba maombi ya kawaida na hujawahi pata jibu. Yapo mambo ambayo Mungu anatarajia ya kusukume katika kufunga. Cha kwanza kabisa, tunafunga kujinyenyekeza mbele za Mungu ili tupate neema na nguvu za kutuinua. Unafunga kujinyenyekeza mbele za Bwana ili ukaweze kupata nguvu, ili ukaweze kupata neema ya kukuinua. Usiposhuka hauwezi ukainuka. Neno la Mungu linakataa. Neno la Mungu linasema mbegu isipoanguka mchangani itaishi hivyo hivyo mpaka ushuke ndio Mungu akuinue. So usipojenga zoezi la kushuka ndio Mungu akuinue, unabaki kiwango hicho hicho. Biblia inakupa kabisa mtazamo, inakuambia lo, kama unataka uinuke, wewe ni mbegu, hatima yako ni mbegu. Anasema isipoanguka mchangani ife, itabaki hivyo hivyo, haiwezi ikainuka, haiwezi ikabadilika. So mfungo ni njia moja unajinyenyekesha mbele za Bwana kwa lengo la kukupa neema, kwa lengo la kukupa nguvu ili akuinue. Kukosa mfungo kwa Mungu anaona kama una kiburi. Kukosa mfungo ni njia moja ya kumuonyesha Mungu unajitosheleza. Kukosa mfungo au kushuka kwa Mungu inamuonyesha umefika. Njia moja ambayo unamuonyesha Mungu bado sijafika. Njia moja unamuonyesha Mungu nahitaji zaidi ni katika kushuka kupitia mfungo. Kitabu cha Petro, angalia waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 na mstari wa 6. Mungu hanyenyekeshi mtu, hapana. Mungu siku zote hatawahi kushusha mtu. Mungu siku zote ukionekana kama unajitosheleza atakudhalalisha. He humiliates you. Kitaka kujua ninachosema muulize Nebukadneza. Alionekana amefika, alionekana amepata. Mungu akasema nitakuonyesha hujui kitu chochote. Alimgeuza kuwa mnyama mpaka alipogundua ya kwamba alo, sijui kitu, sina chochote. Ndio Mungu akamwambia hapo sasa ndio nitakufanyia kazi. So Biblia inakuambia hapa, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Kwa Biblia ya Kiingereza anasema humble yourself before the mighty hand of God so that he may lift you. So katika njia ya kufunga tunajishusha. Tunajishusha katika mwanzo wa mwezi ili atuinue kwenye huo mwezi. Tunajishusha katika mwanzo wa wiki pengine au mwanzo wa mwaka ili atuinue. Kufunga ni njia moja, unajinyenyekesha wewe mwenyewe mbele za Mungu ili Bwana akaweze kukuinua. Na huku mbele tunapokwenda utakuja kugundua njia moja ambayo tunajishusha nayo ni kupitia kufunga. Namba 2, kwa nini nifunge? Tunafunga ili tushinde au kupenya mambo fulani ambayo yametuinukia. Unafunga ili upenye au kushinda mambo fulani ambayo yamekuinukia. Nataka unisikilize kwa umakini, hiki kipengele kitakusaidia. Kuna vitu ambavyo hauwezi ukatumia nguvu zilizo juu ya mtu mwingine kuzishinda. Hauwezi. Kuna vitu ambavyo hauwezi ukategemea neema iliyo juu ya mtu mwingine kushinda. Inahitaji neema ya kwako. Inahitaji mafuta ya kwako. So unapofunga utajenga neema ya kwako. Utajenga nguvu za kwako za kiroho zinazokupa mamlaka dhidi ya kitu ambacho kimekuinukia. La sivyo kitakudhalalisha. So tunafunga ili tupenye, ili tupate ushindi wa mambo fulani ambayo yamekuinukia.
Unaweza kuwa unapambana na kitu fulani. Kwa sababu gani unapambana nacho muda mrefu? Miaka yote umetegemea neema ya mchungaji. Miaka yote umetegemea neema ya waombezi. Siku zote umetegemea mtu fulani ataniombea. Pale mbingu inagoma. Inahitaji ujinyenyekeshe we mwenyewe, ujenge neema yako, ujenge nguvu zako ambazo zitakupa mamlaka ya kunena na hiki kitu na upite. So kuna vitu ambavyo saa nyingine vinaonekana ni vitu vya kawaida tu kwa watu wengine, kwako imekukulia ngumu, imekuinukia, imekuzuia na inatengeneza hali ya wewe kudhihakiwa. Jishushe kwa kufunga. Ninapofunga nini kinafanyika? Nitajenga neema yangu mwenyewe, nitajenga nguvu zangu mwenyewe za kiroho. Yesu ndiye aliyesema hili. Mathayo 17 mstari wa 21. Nataka uangalie hili andiko na nilifafanue kwako ili uone alichomaanisha hapa. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Yesu anamaanisha nini hapa? Wamekutana na pepo alafu wanategemea neema iliyo kwa Kristo. Sasa wao wanategemea neema iliyo kwa Kristo. Tunakukemea kwa jina la huyo Yesu ambaye tunamfuata. Pepo likagoma. Wanajaribu kuondoa hiki kitu, wakaanza kufika mahali wameingia katika aibu. Walipokuja kwa Yesu akawaambia, sikilizeni, hiki kitu hakitaondoka kwa kunitegemea. Inahitaji mfunge, mjenge nguvu za kwenu, mjenge neema ya kwenu ili kitoke. So kuomba na kufunga inakuwezesha ujenge neema ya kwako mwenyewe. Wewe ndio unayejua kile unachopitia. Wewe ndio unayejua kilichokuzuia. Shuka. Siku zako mbili tatu za kuomba na kufunga zisiwe tu ni siku za kulia, ni siku za wewe kujenga neema, ni siku za wewe kujenga nguvu ambayo itakuwezesha kupambana na hiki kitu. Ukikikemea kitatoka, ukikiamuru kitoke kinaondoka. That's why huwezi kuwa na mfungo wa mafanikio pasipo muda wa maombi na kusoma neno. Kwa nini maombi na kusoma neno? Ili upate neema ya kupita mawimbi fulani, ili upate neema ya kupasua dhoruba fulani, ili upate neema ya kupita wingu fulani ambalo limekuinukia. Tunafunga na kuomba ili kupalilia neema na kupata nguvu ya kutuwezesha kupenya mambo fulani au kushinda mambo fulani ambayo yamekuinukia. Sijui ni nini kimekuinukia. Tumia muda huu sio tu kumlilia Baba nipe nipe. Tumia muda huu kumlilia Bwana akujaze. Tumia muda huu kumlilia Bwana akupe neema. Tumia muda huu kumlilia Bwana akupe mafuta mabichi. And then baada ya muda geukia hali yako, nena naye, ikemee, iamrishe itoke. Ndio sababu ya mfungo. Ndio sababu Yesu anasema aina hii haiondoki bali kwa kuomba na kufunga. Namba 3, kwa nini nafunga, Pastor? Tunafunga ili tupate support ya Mungu kutimiza mambo fulani ambayo yameegezwa kwetu, kutimiza mambo fulani ambayo yamewekwa katika mikono yetu. Unafunga ili upate msaada wa Mungu, support ya Mungu. Kuna vitu ambavyo Mungu amekupa ufanye na we mwenyewe unaona kabisa kwa nguvu zako hautaweza. Mfungo unakuwezesha kupata support ya Mungu. Itakusaidia Mungu asimame na wewe. Nini ambacho Mungu amekuwekea? Hautatimiza kusudi hili kwa nguvu zako, hautatimiza kusudi hili kwa uwezo wako. Kuomba na kufunga inakuwezesha kupata support ya Mungu. Kuna vitu fulani Mungu ameweka mkononi mwako, inaweza ikawa biashara, inaweza ikawa huduma, yanaweza yakawa ni majukumu fulani maeneo fulani ambayo nguvu ya kuendelea hautakuwa nayo mpaka umpate Mungu akusupport. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume 26 mstari wa 22, ile sehemu ya kwanza. Matendo ya Mitume 26 mstari wa 22. Basi kwa kuwa nimepata msaada utokao kwa Mungu, nimesimama hata leo. Paulo alipata nafasi na fursa ya kusimama mpaka wakati huo, kuendelea. Kwa tafsiri ya Kiingereza anasema, having obtained help that cometh from above, I've continued Till today. Yaani nimepata nguvu ya kuendelea. Mungu ananisupport. Mungu anasimama na mimi, ananitia nguvu niendelee ili nisizimie. So kama hautaki kukata tamaa, kama hautaki kuzimia, kama hautaki kurudishwa nyuma kiurahisi, kama hautaki kuangushwa kiwepesi, kuomba na kufunga inakusaidia kupata support ya Mungu ili uendelee. So mojawapo ya maombi ya mfungo ni Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Nisaidie nimalize kusudi hili ambalo umeweka mkononi mwangu. Nisaidie nitimize ndoto hii ambayo umeanzisha kupitia mkono wangu. Ndio sababu ya kuomba na kufunga. Nisaidie nifikie malengo ambayo uliweka moyoni mwangu. Why? Inakusaidia upate support ya Mungu. Ninajuaje? Paulo huyu anayeongea kuhusu kupewa msaada na Mungu, anaongea jinsi alivyoupata huo msaada katika Wakorintho wa pili sura ya 11 na mstari wa 24, 27. Wakorintho wa pili sura ya 11 na mstari wa 27. Paulo anaonyesha ni jinsi gani anapata support kutoka kwa Bwana. Unaona anavyosema? Anasema katika taabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi, katika baridi na kuwa uchi. Yaani huyu jamaa alijitoa katika kufunga, kukesha, maombi ya alfajiri, njaa na kujisumbua. Kwa nini? Ili apate msaada utokao kwa Bwana, aendelee kutimiza kusudi lake. Ili uendelee na hii biashara, iendelee kubeba hilo wingu, iendelee kubeba mpenyo huo, iendelee na hayo matokeo. Jifunze kufunga. Na hivi vipengele ninavyokupatia vinakuonyesha maombi yanayotakikana kutawala mfungo wako. Ukiangalia vizuri kutoka kipengele cha kwanza, unafunga kunyenyekea ili Mungu akuinue. So katika mfungo ni Mungu niinue. Sitaweza. Yeye ndio muinua kichwa chako, niinue Bwana. Ni ombi ambalo lipo katika mfungo wako. Anasema nyenyekeeni chini ya mkono wake naye atakuinua. Ukiangalia katika kipengele cha pili, ombi lililopo pale ni Mungu niwezeshe, empower me, niwezeshe, nineemeshe Bwana. Hiki kitu hakiwezi kikanishinda, siwezi nikaondolewa kiurahisi hivi. Niwezeshe, nipe mamlaka, nipe mamlaka ya kugeuza hili wingu. Unaweza ona hiki ni kitu ambacho kinatakana kiwe katika mfungo wako. Ukienda kipengele hiki cha tatu ambacho nakupatia ni Mungu simama na mimi, nenda nami katika hiki kitu, nishike mkono nipite. You see, ndio maombi ya mfungo, ndio maombi ambayo Mungu anatamani uwe nayo katika kufunga. Unaomba ili Mungu akupe support ya kutimiza kusudi fulani. And then mwisho namba 4, kwa nini nafunga? Unafunga kushinda jaribio au majaribio ambayo imekuzuia kusonga mbele. Unafunga kushinda jaribio au majaribio ambayo yamekuzuia kusonga mbele. Kipo kitu ambacho kinajitokeza katika maisha yako kila wakati unapotaka kuinuka, kila wakati unapotaka kupenya, kuna kitu kinajitokeza. Mungu anataka ufunge mpaka ushinde hicho kitu ndio ukaweze kuona nguvu zake, mpaka ushinde hicho kitu ndio ukaweze kwenda kiwango kingine. So kuna kitu ambacho mara kwa mara, kaka yangu, look, kuna sometime inaweza kuwa ni tabia ndio jaribio lako. Kuna tabia fulani inajitokeza kwako kila wakati unataka kufanya kitu inakushusha. Kuna hali fulani inajitokeza kwako kila unapotaka kwenda hatua nyingine inakushusha. Inaweza kuwa hata ni hali ya kipepo, inaweza kuwa ni shambulizi la aina fulani ambalo linakuja kwako mara kwa mara, limefanyika jaribio. Funga ulishinde ndio uende kiwango kingine. Sijui ni nini hiki ambacho kinajitokeza mara kwa mara kwako. Ukiona hili andiko la Luka sura ya 4 mstari wa kwanza, Yesu alibidi ashinde adui kwa kiwango fulani ndiye aende kiwango kingine. Asingelienda. Na njia ya kumshinda ilibidi jamaa achukue mfungo wa siku 40, akutane naye uso kwa uso, akampiga knockout, Alipoondoka pale aliondoka kwa njia tofauti. Luka sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili, and then taenda mstari wa 13 na 14. Pengine hii ni wewe. Maybe roho ya madeni, kila unapotaka kufanya mradi fulani unalipa tu, unalipa tu. Fungia hiki kitu. Funga kwa ajili yake. Funga ushinde, kwa sababu inaonekana hii roho imo ndani ya damu yako. So funga itolewe ndani yako. Kwa mara ya kwanza utajipata una hela za kwako, unaweza fanya kitu cha kwako. Kuna shambulizi fulani ambalo linajitokeza kwako mara kwa mara. Inamaanisha lina ratiba kabisa ya maisha yako. Lichanganye. Nitalichanganyaje? Funga. Pata mfumo mpya wa kiroho. Pata pattern mpya ya kiroho. Shinda hiki kitu and then toka katika mfungo wako, utaenda kiwango kingine. Unaona hapa Mungu anataka kumuinua Yesu awe tofauti. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Kufanya nini? Akijaribiwa na Ibilisi. Mungu anataka kumweka kiwango kingine. Akamwambia mzee, kuna mtu ambaye atakujaribu sana kwa huduma yako, nataka nikukutanisha naye, mshinde ndio nikuweke kiwango kingine. Ndio sababu ya siku 40. Nataka nikukutanishe na hiki kitu, udili naye. So siku 40 na usiku 40 Mungu anamwandaa, akamkutanisha na huyu jamaa akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Biblia inasema mstari wa 14, baada ya kumshinda, baada ya kukutana nacho na amekiovataa, angalia matokeo. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Ili aende kiwango kingine, amepokea sauti tofauti, amepata, yani yuko kiwango tofauti. Kwa njia ipi? Amepambana na kilichokuwa kimemsubiri katika ulimwengu wa roho, kimdhalalisha. Kuna kitu ambacho adui anacho kinakudhalalisha mara kwa mara. Kuna shambulizi ambalo ndio linatumiwa kukurudisha nyuma. Funga kwa ajili ya hiki kitu. So katika kufunga lazima Mungu anategemea kuna kitu unapambana nacho. Usifunge tu kwa kubahatisha, unaruka hapa na pale. Kuna kitu unakabiliana nacho. Kuna kitu ambacho umesimama dhidi yake. Hiki kitu umekiona ya kwamba hili ni jaribio. Inaweza kuwa ni roho ya hasira ambayo imekunyima cheo kabisa katika mahali pako pa kazi. Inawezekana iwe ni roho ya uvujaji. Hela ikija unaivuja tu, unaitumia vibaya mno, mpaka hata wewe mwenyewe unajishangaa, nimemalizaje hela? So umefunga kwa ajili ya kupambana na hiki kitu, kwa sababu umegundua hiki kitu ndio kinaniharibia mafanikio yangu. Ndio sababu Paulo anasema nitakaa Efeso mpaka Pentekoste. Hii ni Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 8 hadi 9. Nitakaa Efeso mpaka Pentekoste. Anafanya nini Efeso? Anafunga. Anamngoja Bwana. Nitakaa Efeso mpaka Pentekoste. Mstari wa 9 anasema kwa maana nimefunguliwa mlango wa kufaa sana, na wapo wengi wanipingao. Alikuwa ameona kitu fulani kinajitokeza kwake mara kwa mara. Kila anapokwenda mbele kuna mlango umefunguliwa, adui anajiinua. Adui anajiinua, akasema nitakuvalia njuka, sitakuacha unizoee. You see, shetani ana uwezo wa kukuzoea. Ana uwezo wa kukuzoea, anajua wakati wa kukupiga. Ajabu ni kwamba unamtazama tu, unamwangalia tu. No, geuza kibao, funga. Maybe uko hapa una tatizo la kutoka mimba, kagua ujue ni wakati gani inatoka. Ni baada ya miezi 5, ikifika miezi 2 au miezi 3, funga kwa ajili ya hiki kitu, kabiliana nacho. Maybe uko hapa tatizo lako ni kwamba hela zinakuondokea wakati fulani wa mwezi. Kabla ya kipindi hicho funga. Kwa nini? Mpaka ushinde hili jaribio ndio na wewe upande kiwango kingine. Naona ukienda kiwango kingine katika jina la Yesu. That's why inatakana mfungo wako usiwe tu wa kufuata mkumbo. Sisi sote tulio hapa inatakana tufike mahala ambapo saa nyingine kuna maombi yanaongozwa hapa, hata wakisema amen bado umeng'ang'ania. Kwa sababu gani? Kuna kitu unapambana nacho. Oro wamesema amen kwa sababu ya kuheshimu ratiba ya kanisa, unaenda nyumbani unaendelea nayo. Kwa sababu gani? Umegundua kuna kitu ambacho kinakuvuruga, kuna kitu ambacho kinakutesa. Hivi ni vipengele vinne, sisemi ni vyote, ni vingi ningekufundisha, lakini ndio sababu ya mfungo wako. So Unataka mfungo ukufaidi, kuna baadhi ya haya maombi ambayo nimekutajia hapa yanatakana yasikose kwa mfungo wako. Ukiwa unafunga tu na ni kelele, leo hii alo nashusha, nashusha, kesho nipe, nipe, kesho kutwa saidia, saidia. Tofauti iko wapi na ombaomba sasa? Na ni vibaya sana uwe ombaomba wa kiroho. Lakini una uwezo wa kuwa kamanda. Ni mtu ambaye una malengo. Kuna kitu kimekuleta kwa mlima huu. Kuna kitu kimekusukuma katika hizi siku tatu. Hii ndio itakufanya uwe tofauti na makundi, na kundi hili kubwa unaloliona, kwa sababu kuna kitu natoka nacho, kuna kitu napambana nacho katika ulimwengu wa roho. Kuna support na hitaji ya Mungu. Mtu uko hapa umepata mlango wa kazi, na hii kazi ina upinzani mkubwa sana. Tafuta support ya Mungu. Tafuta support. Sitaweza bila wewe Baba, nineemeshe. Nipe kibali cha kipekee katika kampuni hii. Nipe neema ambayo haijawahi onekana pale, ili nifanye kazi kwa ustadi. You see, maombi yako ni tofauti sana na kelele tu, kwa sababu kuna support unahitaji kutoka kwa Bwana. Unaweza ukawa umepata ndoa na mahali hapa, mara yako ya kwanza kwenda kutembelea familia ya wakwe wako, umeona vitu ambavyo unajua kwamba Mungu usiponisaidia hii ndoa sifikishi miaka 20 hapa. So enda support ya kwamba nina uwezo wa kutumiwa na Mungu kuleta mabadiliko katika familia hii. So unafunga kwa ajili ya kupata support ya Mungu. Mwezi huu haujui kilicho mbele yako. Kuna familia ambazo ziko hapa. Huu ni mwezi wa mikasa katika hiyo familia. Huu ni mwezi wa mikasa. Lazima msiba uwepo mkubwa tu. Lazima tatizo. Ni mwezi wa kuinamisha vichwa. Una uwezo wa kufunga upate support ya Mungu ili ubadilishe mawimbi ya familia yako. Na itatokea hapa katika jina la Yesu. Nataka kumwamini Mungu zaidi ya viwango leo hii. Nataka kumwamini, nataka uinue imani yako. Look, nilitumwa Tanzania, lakini mimi sikutumwa hapa kuja kuchuma hela. Mimi nilitumwa kwa ajili ya hatima zenu. So njoo funganisha imani yako hapa, achilia imani yako hapa. Lazima mfungo huu utoe alama kwa maisha yako. Tuko hapa sio tu kwa sababu ya kupata matokeo. Tuko hapa kwa sababu ya kupata matokeo ya vizazi. Generational results. Matokeo ambaye sio wewe tu bali watoto wa watoto wako watayasherekea. Ili yapatikane, weka moyo wako ndani. Ili yapatikane, shusha imani yako ndani. Ili yapatikane, weka bidii. Ni siku tatu tu, jana, leo na kesho, halafu na mkesha, ambazo zina uwezo wa kugeuza kabisa maisha yako. Sijui mahali ambapo wamekufunga, sijui mahali ambapo wamekukalia. Mfungo wa leo tunapambana na roho ya ushirikina. Mimi siwezi jua ni nini ambacho kimekukalia. Siwezi jua ni nini ambacho kimekunasa. Nataka ujiachie mbele za Bwana. Inawezekana hili ndio jaribio ambalo limezuia usipande kwenda kiwango kingine, lakini nina uhakika ndani ya moyo wangu unapanda katika jina la Yesu. Simama tafadhali.